Refresh.
Hebu tuwasikilize kwanza walimwengu wana nini cha kuzungumza leo. Leo walimwengu wanao wale wasanii ambao ni fake it till you make it, they live by that, kwamba wana maisha fulani ambayo sio ya kwao, wanajigharamikia vitu ambavyo kiuhalisia haviendani na kipato chao. Tuweke hivyo. Kwa mfano, kuishi katika nyumba ambazo wao wenyewe kwa kipato ambacho wanakiingiza hawastahili kuishi kwenye nyumba kama hiyo. Maana yake kipato ni kidogo and maisha anayoishi ni lavish, maisha fulani ya gharama. So siongee mengi, mtusikilize walimwengu.
Ile ni hulka ya mtu mwenyewe kufanya matumizi makubwa kupita kiasi.
Yaani unajua anataka kutengeneza brandi, inazungumziwa brandi hapo. Lazima yeye aonekane yeye kama kioo cha jamii kwamba mimi na kitu fulani na kitu fulani, mimi ni msanii niko tofauti na nini na raia wengine.
Kwa kweli hapo mimi sijui kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Siwezi kusema kwamba huo ni ulimbukeni, ila usanii kama usanii huwa Kiafrika tunavyo draw inakuwa kama ni status fulani hivi ambayo iko ya juu.
Hata kama mtu yuko loko loko sana, sometimes anajibrand tu, yani akae ki ile hata kama hana maisha anaonekana, maana wanaomtazama ni watu.
Ukija kwenye reality huenda akawa anaishi maisha ya kawaida sana, ila sasa ukibase kwenye mambo ya mitandao na nini, zile status ya msanii kama msanii lazima aishi maisha ambayo yako expensive.
Sometimes unaweza kusema ni ushamba, alafu sometimes anajibrand bana. Sasa kama hela nayo, sometimes unaishi nazo tu hivyo hivyo.
Refresh.